Ndugu zangu, kwa wale ambao hamnifahamu, mimi naitwa Noel Emmanuel Lowaka Severe, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Mimi ni kijana wenu, mimi ni jirani yenu, nakaa hapo Moivo, na kama tunavyofahamu Moivo na Olturoto ni mapacha. Ndugu zangu, nimekaa kwa kutafakari sana, nikafanya tathmini sana kwamba Mheshimiwa Rais na spidi yake anayoenda spidi kali sana. Basi nikaona Mheshimiwa Rais anahitaji vijana. Kwa hiyo na mimi nikajitosa, nimeomba ridhaa ya kugombea ubunge kwenye jimbo letu la Arumeru Magharibi. Lakini wengi hapa mnanifahamu kutokana na mwenyekiti wa wilaya, tumefanya kazi karibu sana, tumeshirikiana na kata na matawi kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa ilani. Lakini vile vile mnafahamu 2020, ndugu zangu wana Olturoto, mlinibeba kama jirani yenu, na unajua ukikaa karibu na uwaridi lazima unukie. Nikashinda ubunge kwenye kura za maoni, lakini vikao vya juu vikaona kijana huyu bado anahitaji kunolewa. Kwa hiyo jina alikurudi, ila nilitulia, nikawa msikivu, nikawa mtaratibu, nikawa mbele kwa ajili ya kubeba chama changu cha Mapinduzi mwanzo mwisho. Mkoa unajua, wilaya inajua, kata zinajua na matawi wanajua. Lakini sasa hivi nimechukua na kamati kuu amerudisha jina. Manake nimeiva, niko tayari, uwezo nao, ari ninayo, nia ninayo na makusudi ninayo. Nimekuja mbele yenu kuja kuwatumikia. Mimi nimenyoka, ni mtu wa kuongea machache, vitendo vya kutosha. Kwa hiyo naomba kura zenu zote za ndio, kwa sababu mimi naamini na nawaahidi kitu kimoja: uongozi shirikishi. Nitakaa na vijana, nitakaa na kina mama, nitakaa na rika yangu, nitakaa na wazee, nitakaa na viongozi wangu wa chama wa ngazi zote, kwa sababu nakijua chama vizuri sana. Na sasa naingia kwenye serikali huko, tutafanya kazi vizuri sana na mtu ambaye anaelewa. Nimekuwa kiongozi kwa ngazi nyingi sana mpaka za taifa huko Umoja wa Vijana. Nimepikwa na nimepikika kweli kweli kimaadili na kila kitu. Naomba kura zenu zote za ndio. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kweli anaomba kura, inawezekana tukampa au tusimpe. Amen. Swali hili hapa tunampa, ndio utakaa tena umuone mpaka miaka mingapi? 5. Ndio aje tena tule tumuone sura yake. Sasa tutamwambia nani shida zetu? Tutasemea wapi?
Nenda kwenye swali mama, uliza swali.
Swali ni hili hapo. Ukienda huko bungeni tunakuomba. Ukienda huko bungeni tunakuomba. Kumbuka kata yetu.
CCM oye! Swali la pili. Karibu. Na nyinyi jamani, hilo sio, tuacheni meza huko. Swali au sio swali? Sijawauliza, nimesema acheni maamuzi kwenye meza. Karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ubunge. Nalo swali moja tu la kukuuliza. Ni kweli tunakuamini, lakini kuanzia tumpate mbunge kwenye jimbo letu la Arumeru Magharibi,
Naomba mtulie. Najua nataka kuuliza nini.
kuanzia tupate wabunge hatujawahi pata barabara yoyote ya lami. Je, utatuhakikishiaje kwamba ukienda bungeni utakuwa mtetezi wa wanyonge na mtetezi wa wana wa Arumeru wanaolia na kuwashambulia viongozi wanaposimama majukwani?
Sisi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza niwahakikishie ndugu zangu, mimi naishi kwenye vitendo kuliko maneno, na nimeshaishi kama mwenyekiti wa chama wilaya. Mmeniona mara nyingi sana hapa, tumekuwepo kwenye migogoro, kwenye changamoto, kwenye ziara, kwenye yote, kwenye raha, tabu na shida, tuko pamoja. Kama nilivyosema, mimi niko jirani tu Moivo hapa. Kwa wale mnaifahamu mchungaji Lowaka Kisevere, mimi ni mjukuu wake, niko hapa hapa, mimi ni mwanafamilia mwenzenu. Kwa hiyo sitawaacha kwenye hilo, tutakuwa pamoja. Nikitoka bungeni nitatenga muda, mtu yoyote karibu nyumbani, mlango uko wazi, tutakaa, tutaongea changamoto. Najua wengi wana changamoto zao wenyewe na wengine wana changamoto za vikundi, ndio maana nilisema hivyo. Na kama ni swala la kutatua migogoro, mimi nimesoma nje ya nchi kwenye chuo Uingereza, tuna marafiki tumeconnect kwenye nchi mbalimbali pamoja na hapa ndani. Kwa hiyo hilo wala sio issue.
Na mimi nachukia sana umaskini ndugu zangu. Kwa hiyo hilo tutafanikisha pamoja. Lakini hili swala la barabara la lami, kama mwenyekiti wa wilaya nimeingia vikao kadhaa, ikiwepo kikao cha halmashauri ya wilaya pamoja na RCC, mchakato tulianza. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wangu wa chama meza kuu wanafahamu, ukitoka umoja wa vijana ukaingia kwenye chama ukaingia kwenye wazazi, inakupa kitu kinaitwa connection ndani ya chama, na viongozi hawa hawa ndio kina sisi tunakuja kuomba ridhaa. Mmoja wetu huko mbele kama kina Mavunde na nani wanakuja kuwa mawaziri wa wizara husika, na alikuwepo mmoja anaitwa Daudi Jembi, alikuwa mjumbe wa baraza mwenzangu, baraza kuu taifa, pamoja na Zaida Katimba, wote walikuwa manaibu waziri pale TAMISEMI. Na hili swala niliongea nao na wakasema kabisa, na tukakubaliana baada ya kupitisha huku, kuna kilomita 2 zimeingizwa kutoka lami inapoishia kupanda huku juu, ambayo inaweza kukaribia kufika mpaka Kidinga, lakini bado tutaingiza michakato kwa kushirikiana, uongozi shirikishi. Mimi sitaweza kutatua peke yangu, nitakuwa muongo. Mimi lazima nikae na nyie tuweze kutatua, tushirikishe na serikali na viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, akiwepo madiwani na pamoja na viongozi mkuu wa wilaya na mkoa na kila sehemu, ili tuweze kufanikisha. Na kutokana na uongozi wangu nimepitia yote, njia zote nazijua, naweza nikapita mlango wowote ule kuhakikisha. Narudia, nia ninayo, ari ninayo, uwezo ninao na makusudi ninayo. CCM oye!
Swali la tatu. Karibu dada hapo.
Mgombea, je, tutakapokupa ridhaa utakuwa radhi kupokea simu zetu ili sisi wajumbe ambao tunakunadi kukukumbusha yale ambayo umetuahidi ambayo hujayatekeleza kwa wananchi ili kusudi uweze kuwafanyia wananchi, au ndio utakuwa upokee simu zetu?
Haya bwana.
CCM oye! La kwanza sio tu kupokea simu, nimesema geti liko wazi, karibu muda wowote, na wakati nakuja tutakuwa na magrupu ya WhatsApp kusema kabisa officially nitakuwa tarehe fulani, sio zile za dharura, lakini na simu mama nitapokea muda wowote, ile sio usiku wa manane sana.
Asante. Omba kura mgombea.
CCM oye! Ndugu zangu wana Utroto, jirani zangu, familia yangu, naomba kura zenu zote za ndio. Naomba mkanifute machozi, sitawaangusha. Na niwaombe wagombea wenzangu wote wa ubunge wanipe ubunge sasa kipindi hii, na mimi niingie nikapambane huko ndani. CCM oye!
Asante.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tupendane bure bila sababu. Naomba kura yako.
Karibu maiki hapo.
Mheshimiwa, naomba kura yako. Hongera bwana. Hongera. Hongera bwana. Bila sababu.
Endelee.